Wewe hujalalamika?
Kwa nini nilalamike? Kwa nini nilalamike? Kwani kazi ya Bistar haionekani? Ah, watu wabaya sana kwa kweli. Hapana, sijapenda. Lazima apate, insha Allah atapata zaidi ya pale.
Niliwahi kuzungumza na Abduli nikamuuliza utofauti wa Bistar na wasanii wengine upoje. Anasema Bistar kama vile ameumbwa kwenye script, ni mtu ambaye mwepesi kushika. Nikaona kama anamwagia maua mengi hivi. Wengine vipi?
Hapana, hapana, ana haki ya kumwagia, ni kweli. Ni kweli. Kwanza hasumbui kwenye script. Tunaweza tukaongea sasa hivi, ukimwambia action, yani muda huo sio yeye tena. Unaelewa? Alafu ni mtu ambaye mnaweza mkakaa kwenye kioo hapo ndo tayari mnaanza kucheza, akakuelekeza hiki hapa, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo ni mwalimu, ni mwalimu.
Ungepewa nafasi za kugawa tuzo inayofuata, akashapata Bistar, akashapata mzee wetu Mzee Kikala, unahisi nani anastahili kwenye nyumba ya Mzee Kikala?
Ukiachana na Bistar ama yoyote nenda.
Ukiachana na Bistar, ukiachana na Mzee Kikala.
Ukiachana na Mzee Kikala. Mbona nipa mtihani?
Tuzo ni moja.
Mimi naona acha iende kwa watu wawili kwa sasa hivi. Lakini watu wanaonekana, vipaji vipo vinaonekana. Kwa hiyo nikisema kwamba yani ni mtu gani ambao ukiachana na hao tunastahili Kombolela wote. Hata sisi nani upcoming.
Unakwepa lawama.
Sikwepi lawama, ila nasema tunastahili. Sio anastahili, Hamadi anastahili, Tukae anastahili, mimi nastahili pia kama upcoming.
Tuzo ni moja.
Tuzo ni moja, naomba iende kwa Tukae. Tukae anafanya vizuri pia. Aye, mkongwe anafanya vizuri. Kwa hiyo natamani bodi ya filamu imuone Tukae, imuone Winter. Winter anacheza vizuri. Akiambiwa sini ya kulia ni kwamba analia kweli, hachukui muda. Kwa hiyo wamuone na yeye pia.
Kama shabiki, yale ambayo anayofanya mama yako Binti Msumi, mume anaumwa, hawezi kwenda kumpa pole wala kuambatana na ninyi, unahisi ni sahihi kama shabiki sasa?
Afanye vizuri. Kwanza ajishangae kwamba yuko pale kwa ajili ya nani?
Mzee.
Kwa ajili ya mzee. Sasa anatung'ang'ania sisi au anakaa na pale kugombana na kina Siwa na Mwadawa, alafu aliyekuleta yuko hospitali uende kumwangalia. Ukiitwa mchawi utasemaje? Utasema kwamba umenionea? Anastahili kuambiwa mchawi. Yes, hata mimi mwenyewe nimechukia, sijapenda. Sijapenda. Yaani naongea kutoka moyoni kwamba sijapenda. Yaani Bi Msumi alichokifanya sijakipenda. Na nitafanya juu chini. Unajua kuacha naacha baba, lakini nitamconvince. Nitamconvince aache.
Mbona Kombolela anazidi kuwa ya moto?
Yaani naombeni mnisikie kwamba na Bi Msumi unanisikia. Sijapenda. Yule ni babangu, mama yetu amefariki, amekuthamini wewe, kakuona wewe, akajua utatuongoza sisi. Lakini na wewe umeingia kwenye kundi lile la kila Mwadawa na Siwa. Umenielewa? Ilitakiwa wewe upande wangu pengine kwa ajili ya kuwajenga wale watu. Lakini yeye baba yetu yuko hospitali, yeye yuko nyumbani, ana relax, anapika, anapakua, anakula, anashiba, analala, ana relax. Sijapenda.
Anapika na pakula, uliza hapa nasongea ugali mmekataa, na Amadi kamsonya juu.
Unafiki yule. Mama ni mnafiki. Nisikilizeni mimi, mama ni mnafiki sana. Anaficha makucha yake.
Hivi ule ugali kama angesonga bila kuambia ungekula?
Nisingekula kutokana na vitu ambavyo anavifanya. Hivi wewe unanisongea ugali mimi, mume wako yuko hospitali yuko na sisi tumetoka hospitali tumerudi, hata kuuliza kwamba mume wangu anaendeleaje. Yaani wewe from nowhere ni wapeni ugali. Wewe unasemaje?
Angeuliza kwanza mume wangu anaendeleaje, mngemjibu?
Yaani talaka nginja nginja inamfaa inamuhusu.
Hivi Tai hajawahi kukuambia mambo alikutana nayo kule chumbani?
Naomba tuiweke chini ya carpet, naombeni endeleeni kununua token za vingamuzi, muendelee kuangalia kama aliniona au la, au aliniambia.
Ujumbe pale mzee alikugea bado hujauweka wazi.
Upi?
Sema mzee kaacha ujumbe. Au utaongea.
Jamani, tuendelee kuangalia sinema zetu, hakika ni za kwetu.
Lini Azam hii, lini Kombolela inapoa?
Yani kila siku zinavyozidi kwenda mambo yanakuwa moto. Wigo unazidi kutanuka, yani sijui siri anayo bosi pamoja na Azam. Mimi sijui.
Swala nyongeza.
Bwana, mimi nataka anielezee anavyoiona tasnia ya filamu Tanzania kwa sasa ipo katika hali gani? Tumekuwa zaidi, tumedumaa au tumerudi nyuma?
Tasnia imekuwa tena, naweza kusema imekuwa kuliko zamani kwa sababu imetanuka mpaka sisi wengine tumeonekana. Kwa hiyo nikisema kwamba tasnia haijakuwa, basi mimi nisingekuwepo kwenye hii tasnia, lakini kwa kuwa niko hapa, basi tasnia Imetanuka. Ukitaka kuona kama imetanuka, kuna wasanii ambao tulikuwa tuwajui au Watanzania walikuwa hawajui, lakini sasa hivi wanaonekana, vipaji vinaonekana kwa kasi. Watu wanachukua kasti ambayo haijawahi kuonekana hata mwaka mmoja. Kwa hiyo tasnia hairudi nyuma, tasnia inapasua mawimbi, inapasua anga. Yaani asanteni sana na asante sana Mama Samia kwa sababu yeye ameweza kwa ukubwa kuirudisha sanaa hii mpaka na sisi pia tunaonekana. Sio wale wale tu ambao walikuwa kila siku wale wale, hapana. Sasa hivi ni watu wapya tupo na bado tuna ile kiu ya kufanya makubwa kuliko wale ambao wa zamani. Haimaanishi kwamba yani wa zamani hawakufanya vizuri, hapana. Wao wameisogeza mpaka na sisi tunaonekana, kwa sababu kama wao wangekuwa wamelegeza kamba na sisi tusingeonekana, lakini wao walikaza kamba kiasi kwamba na sisi huku tumeibuka kupitia wao.
Nataka nisikie Grace Mapunda apumzike mahali pema. Ni alikuwa msanii wa namna gani kwenye maisha yako wewe kama msanii mwenzake? Unaweza kumwelezeaje nini kilikuwa kitu bora kwake na sasa mnakimisi?
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina. Ni mama ambaye alikuwa anabeba karakta yake, akipewa sini anabeba, anaisoma kwa ukubwa, anajua acheze vipi. Nilikuwa napenda sana sini zake ambazo za kutoa machozi. Yule mama analia, yule mama analia kwa hisia, alikuwa analia kwa hisia. Yaani niseme tu nataka nifike pale alipo yeye alipokuwepo, na ikiwezekana zaidi ya pale, kwa sababu amekufa, lakini sanaa yake ipo na inaishi na tunamuona, na mpaka sasa hivi kuna tamthilia ambayo inaonyeshwa yeye yupo. Kwa maana hiyo yeye hayupo, lakini yupo kiroho, tuko naye bado, sanaa yake ipo, tunaiangalia kwa ukubwa. Kwa hiyo msanii yeyote ambaye anataka afike mbali, jamani, atafute sini za ule mama, atafute sini za ule mama.
Asante kwa muda wako.
Shukrani sana. Asante.
Sana. Ifungie, elezea baada ya
Yes, bwana ni tupo Bwana, tupo Mlimani City kama vile ambavyo tumekuambia hapo awali, ni kwenye tamasha la filamu, kwa maana kwamba wasanii wa filamu, washabiki wa filamu na wadau wote ambao wanafanya filamu. Na muda huu tumetoka kuzungumza na Chiku wa Kombolela kama vile ambavyo unafahamika kwenye tamthilia ya Kombolela, na hapa tupo kwenye banda la Kombolela. Tuwaonyeshe, hili ndilo banda la Kombolela, kwa maana kwamba bidhaa zote ambazo wasanii wa Kombolela wamezitengeneza zinapatikana hapa kama vile ambavyo unaona hapo ilivyoandikwa Kombolela. Wasanii wa Kombolela bidhaa zao zinapatikana hapo.